أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف
Ya salam.
من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballaga rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamu ghuyub. Amma ba'd. Afaman yattaqi biwajhihi su'al 'adhabi yawmal qiyamah wa qila lidh-dhalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Tunaanzia hapo. Tutasoma kidogo sana kwa sababu tuna msiba wa ndugu yetu maarufu, mimi ni mjomba wangu Dr. Tamba. Dr. Tamba Mikumi intakala ila rafiqi al-ala baada salati al-juma au kubaila salati al-juma. Si taarifa zimetujia baada ya swala ya Ijumaa. Hivi sasa anaoshwa hapo, akishamalizwa kuoshwa na kutayarishwa ataletwa hapa, tutamswalia, tunaenda kuzika. Sema ni inshallah. Kwa hiyo tutasoma kwa step hiyo, tukiona maiti inakuja tunafunga darasa yetu tunaswalia. Kwa hiyo tukipata hata harfu moja inatutosha. Afaman yattaqi biwajhihi su'al adhabi, hapa Mwenyezi Mungu ameanza na swali la kimfano, anasema hivi man yule mtu ambaye yattaqi biwajhihi su'al adhabi, anapambana na adhabu mbaya, anapambana na adhabu mbaya yauma alqiyamati, hiyo siku ya Kiyama. Hili ni swali ambalo lina swali lingine, jumla imeondoshwa. Huyu ni sawasawa na mwenye kuepuka na adhabu hiyo. Nakuja hivyo Afaman yattaqi biwajhihi su'al adhabi, amesema biwajhihi min dhikri al-ba'd wa iradati al-kulli. Anasema hivi mwenye kupambana kwa uso wake na adhabu mbaya ya siku ya Kiyama, sio maana ni uso tu, umetajwa uso kwa sababu ni kiungo mukabala, kiungo kitukufu miongoni mwa viungo vya binadamu, ndio maana umetajwa nini uso. Haina maana utakuwa ni uso tu imetajwa sehemu ya binadamu iliyokuwa tukufu kuonyesha ni binadamu wote, na hii Qur'ani inakuja hivyo, sawa. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidha hablum min masad. Tabbat yada, imeangamia, neno kwa neno unafasiri imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab. Haina maana mikono tu kwamba yeye pia, lakini imetajwa mikono kwa sababu mikono ndiyo inayochuma, mikono ndiyo inayofanya. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msinyingize mikono yenu katika maangamizi. Imetajwa mikono kwa sababu ndiyo inayofanya, mara nyingi ndio inayochuma, kupiga, kuelekeza, kufanya, lakini alichokusudiwa humu mote ni yule mwenye mikono na mikono yake. Fahimini? Tumefahamu? Ndio hapa ikitajwa tabbat yada, sio kwamba imeangamia mikono miwili tu, na yeye ndio wasaba, na yeye mwenyewe full anaangamia. Ma aghna anhu maluhu, haitomfaa yeye mali yake, wa ma kasaba, na chochote alichokichuma Abu Lahabi. Sayasla naran dhata lahab, atauingia moto wenye mijali, moto wenye miale, moto mkali. Mungu atukinge na adhabu ya moto huo. Umefahamu? Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema afaman yattaqi biwajhihi, ndio maana wewe nimefasiri kwa ujumla kwamba hivi anayepambana yeye wote su'al adhabi, na ubaya wa adhabu ya umal kiyama, katika siku ya Kiyama, ni sawasawa na mwenye kuepushwa na adhabu hiyo. Jawabu la yastawiyani mathalan. Jawabu la yastawiyani mathalan, hawalingani sawa kwa mfano. Mwenye kuingia motoni na mwenye kuingia peponi, la yastawiyani mathalan, hawa watu wawili hawa hawalingani. Haiwezekani wa motoni akawa sawa sawa na wa peponi, sawa sawa. Wakila lisalimina, na wataambiwa wenye kuzidhulumu nafsi zao, dhuku ma kuntum taksibun, onjeni yale ambayo mlikuwa mnayachuma. Dhuku ma kuntum taksibun, onjeni ubaya na ukali wa yale mliokuwa mkiyachuma. Haya maneno wanaambiwa watu wa motoni, dhuku, onjeni sasa. Sio neno zuri Na Mwenyezi Mungu akituhadithia kama hivi, sio maana yake kuna watu fulani tu hao. Hii ni indhari ya kwetu sisi sote. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Mtambua dhuku, sio mchezo. Moto wa Jahannam ni moto mkali sana, ambao mfano wake wala tukiutaja hapa ni kitu cha ajabu sana. Tunatakiwa tujikinge na kila kitu ambacho kitatuingiza motoni hata kidogo, na tukikimbilie kila kitu ambacho tunakiona kitatuingiza peponi hata kidogo. La tahkiranna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau katika jema kitu chochote kiasi chochote, hata kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliipanua maana ya zaka kwa mfano kuelezea kuna mambo madogo madogo watu wanayadharau, lakini yote yana nafasi ya zaka. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, tabassumuka, tabasamu lako kwa uso mbele ya ndugu yako, akakuona umekuja kwa uso wa bashasha, unatabasamu, ni sadaka. Hata kama kakuudhi, kakutukana, una ugomvi naye, una mfundo naye, ukimwona amekuja iwe ya kweli, unatabasamu kikweli kweli, isiwe lile tabasamu la simba anaonyesha meno, lakini wewe unadhani anacheka, kumbe mwenzio ndo kachanganyikiwa, anataka kukutafuna hivi. Umeelewa? Sio kila anayekuchekea ndio anakufurahikia. Umeelewa? Umeelewa? Lianna al-asada, kwa sababu simba, umeelewa, udhihirika aniyabuhu inda al-ghadab, udhihirika meno yake wakati wa ghadhabu. Simba akitoa meno sasa, simba anamchekea, ndio anakutafuna huyo. Kwa hiyo kuna watu wana roho za simba, akikuchekea kumbe ndo kakuloweka, anangojea akufue, kakuloweka. Hapana, uwe na tabasamu la kweli mbele ya ndugu yako. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, sawa. Wa amruka bil ma'rufi wa nahyuka 'anil munkari sadaqa, na kuamrisha kwako mema na kukataza kwako mabaya pia nini? Sadaqa. Wa imatatul adha washauki wal 'azmi min at-tariqi sadaqa. Mtume anasema na kuondosha maudhiko, miba, vifupafupa, vichupachupa, nyaya njiani. Kufanya jambo hilo, watu wanapita, ukaona umeokota ili jiwe limekaa vibaya, aweza mtu akajikwaa, ukaliweka sehemu kando, ukaukuta mwiba ukautoa, mfupa ukautoa, mavi, vitu vya maudhiko njiani. Hata watu utakuta wamekaa njiani, wamekaa vibaya. Jamani, hapa walipokaa sio pazuri, wanapita watu na wanawake wanapita hapa, msikae hapa. Wa atu tariqa haqahu, kakaeni sehemu ambayo kwamba watu waudhiki. Siku hizi watu tu wamebadilika, lakini zamani kuna baadhi ya watu hata wakina mama hawapiti njia fulani kwa sababu zinakaliwa na wanaume na ndevu zao, mtawatia tabu, watazunguka. Kurekebisha mazingira, usafi. Leo tunaambiwa usafi kwa sababu ya COVID. Mtume anasema katika hadithi hii, wa imaqatul adha washauki wal azmi min at-tariqi sadaqa, ndio hiyo usafi. Wa ifraghuka min dalwika fi dalwi akhika sadaqa, na kumimina kwako kutoka katika ndoo yako ukammiminia ndugu yako, kama ni maji, kama ni mafuta. Hapa amezungumza kinaya, fumbo. Wa ifraghuka min dalwika ila dalwi akhika, hili ni fumbo, manake kutoa pia mfukoni kwako ukatia mfukoni kwa ndugu yako, sadaka.
Ukiyatizama utaona ni mambo matoto matoto, maduchu maduchu maduchu, madogo madogo, lakini mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafanya mambo haya nini? Sadaka. Na ukiyafanya unapata thawabu za sadaka, thawabu za zaka, unakwenda peponi. Mwenyezi Mungu ajalie katika hapo. Ili mradi ndio Uislamu. Haya mambo yapo karibu saba, ukihesabu hapo utayakuta. Umeelewa vizuri eh? Na kumsamehe ndugu yako ni sadaka. Sasa hivi watu wana mabifu, hawasameheani. Niwaambie ukweli, dua zetu hazikubaliki kwa sababu hatujainua mioyo yetu kuhusiana na ndugu zetu. Umegombana na mtu kutokana na sababu ndogo tu, ndio unaendeleza fujo hiyo, ugomvi, kisha mnakutana msikitini, mshamaliza msikitini, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, amin. Moja katika sharti za kukubaliwa dua ni kwamba watu wasiwe wamegombana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka kuswali swala za nini? Za jamaa, kwa sababu ukifika hapa wewe hujui utaenda kupanga mstari mmoja na nani. Inawezekana ni yule uliokuana naye asubuhi ndio yuko huku, uliogombana naye jana yuko huku. Usimkimbie tena, kusaneni kusane na mkitoa salamu mnatazama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum, mambo yameisha. Si mnanielewa? Huo ndio Uislamu. Usiswalie nyumbani, njoo huku ni huku msikitini. Kuna mtu umegombana naye katika biashara, umegombana naye mtaani, ili mradi kitu chake, vitu vidogo vidogo. Hadithi hii sikiliza nyingine ni kubwa. Kuna mama mmoja Mtume anaulizwa na sahaba kwamba fulanatun tudhkaru min kathrati salatiha wa siyamiha wa zakatiha ghaira annaha tuudhi jiranaha bilisaniha. Sema Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam, hebu niambie, kule mtaani kwetu kuna bibi mmoja tunamsifia sana kwa wingi wa kuswali, haachi kipindi, anafunga sana Ramadhani na Jumatatu na Alhamisi na miradi na vitu gani sijui, anafunga vyote wa zakatin wa sadaka, na anatoa sana sadaka. Ghaira annaha, isipokuwa huyu tatizo lake kubwa, tuudhi jiranaha bilisaniha. Utawaka semeni inshallah, anawaudhi jirani zake kwa ulimi wake. Yani yule bibi ni cha matusi hatari, japokuwa anaswali, anafunga, anatoa zaka, lakini akiamka asubuhi matusi yake sio mchezo. Kamwambia hapo haraka generator nudini kenda, tumeelewana vizuri. Akiamka asubuhi kosa dogo tu kuhusiana saa nyingine kufagia, maana nyumbani wakina mama wana matatizo, wakina mama kugombana kisha kisa zamu za kufagia. Umeelewa? Matusi yake sio mchezo. Nini bwana? Hebu niambie Mtume, mtu huyu vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya finnari, mtu huyo ni mtu wa motoni, huyo mama huyo. Swala zake swala hazina maana yoyote kwa sababu ya ulimi wake. Saumu yake haina maana yote kwa sababu ya ulimi wake mchafu, hata hizo zaka zake. Umeona vitu vingapi? Vitu vitoto vitoto vidogo vidogo. Kwa hiyo msidharau kidogo cha aina yoyote, cha kheri au cha shari. Cha kheri kikimbie, usiseme jambo lenyewe dogo tu hili bwana, jambo lenyewe hili, jambo hili tu, kwani kuongopa ni nini? Usidharau. Na jambo dogo lolote la kheri useme hili. Mfano, mara nyingi mimi hupiga kelele hapa, zinakuja harusi msikitini, watu wanakuja kuozeshana, sawa? Watu wanakuja, jamani, ndugu yetu kaja hapa anataka kuoa na ataolea hapa msikitini. Kila mtu akiamka huyo anaondoka.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, a'linu hadha nikaha, itangazeni ndoa, wajaluhu fil masajid, na ifanyeni msikitini, sio kwenye holi. Ndoa ile siku ya kuozesha, uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsani, zawwajtuka fulanata binta fulana binta fulani bimahriha kadha wa kadha, na yeye anasema qabiltu tazwijaha wa nikahaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo hili lifanyeni msikitini. Kwa hiyo likija msikitini usilidharau ukaondoka, basi na wewe uhudhurie, unapata thawabu. Semeni inshallah. Ndio hapo Mwenyezi Mungu akauliza, hivi wanalingana sawa watu wawili hawa? Yule mtu anayokwenda motoni na huyo anayekwenda peponi wanalingana? Jawabu, la yastawiyani mathalan, hawalingani sawa. Waqila lidhalimina, na wataambiwa wenye kujidhulumu nafsi zao, dhuqu ma kuntum taksibun. Unaona hiyo ma nini? Dhuqu ma kuntum taksibun, onjeni yale yote yale. Ikija ma, manake makubwa na madogo yote utalipwa. Ubeti unasemaje Abdul Jabbar kuhusiana na mama?
ولفظ من في عاقل ولفظ ما في غيره وأي فيهما، ولفظ أين وهو للمكان، كذا متى الموضوع للزمان.
Walafdhu ma lila umeelewa?
ولفظ من في عاقل ولفظ ما.
Walafdhu man fi aqilin walafdhu ma ikija ma, jamani, simu inaita sana, inawezekana mtu huko nyumbani hajapeleka futari ya nani? Ya kwako umepeleka futari? Ameongea naye taratibu. Sasa hivi naye anakufa kufa, inawezekana fulani ndio kishaondoka. Kwa hiyo dhuku ma, onjeni yale yote, manake makubwa na madogo. Na ndio maana kile kitabu tukipewa, mtu akichukua kitabu chake atasema ma li hadha alkitabu lam yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki cha ajabu hiki, kitabu chake mtu lam yughadir saghiratan, hakijaacha jambo hata dogo, hata hili. Mimi nimemkonyeza tu mtu hivi, nimemkonyeza mwenyewe, nimembalia jicho tu kidogo, pia jicho kubana jicho. Mtizameni, hata kumng'onga mtu umuhimu, maanake tukipita imo hiyo aya sawa. Mwenyezi Mungu ametuwekea malaika hawa wawili, Rakibu na nani na Atid. Hao tena afadhali yule wanaandika kama, yani kinachofanyika basi, wameambiwa hawa kila anachokifanya huyo andika. Habari ya kupembua, nitakuja kupembua huku mimi, ukijikuna imo tarehe fulani dakika fulani kajikuna, ukibadilisha mkao imo. Yeye la malaika la yaasuna Allah ma amara. Yani hapo ulipokaa umeona hapo unapojikuna kichwa hiki, maana bwana kajikuna, ishaandikwa. Cheko lako andika. Kwa hiyo dhuku ma kuntum, onjeni na mpokee yale yote mlokuwa mkiyachuma. Mungu atujalie tuyachume mambo yalikuwa ya kheri.
Amin.
Alipotoka hapo akasema kadhaba alladhina min qablihim, walikadhibisha wale watu waliokuja kabla yao, yani waliletewa mitume. Kuna baadhi ya watu huko nyuma kadhaba, wakawakadhibisha, wakawakataa. Faatahumul adhabu, ikawajia wao adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min haythu la yash'urun, kutoka wasipopajua. Min haythu, yani kutoka wasipopajua. Ile adhabu ikaja, hawakujua imetokea wapi. Sababu ya kuja adhabu hii ni takdhibihim lirusulihim, ni Kuwakadhibisha mitume yao. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Sisi tumepata bahati, hatuadhibiwi haraka haraka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapata vitu vidogo vidogo tu, vikorona korona vidogo vidogo, lakini wenzetu walipata kubwa kuliko. Upepo tu unakuja wanakuisha wote, rihun asifa, mvua kama hizi zinazokuja watu walikuwa wanakuisha wote. Wengine waliangamizwa kwa ukelele, swaiha. Nini ukelele? Mwenyezi Mungu anaamrisha malaika au kiumbe wake gani, anapiga ukelele mmoja tu, watu wanakufa wote mpaka wananyauka kwa ukelele. Mwenyezi Mungu ana adhabu tofauti tofauti kwa sababu ya kuwakadhibisha mitume. Sisi kwa ajili ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi.
basi tumekuwa watu watukufu katika umma. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Sisi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuwa umma bora. Adhabu zile za kubwa kuliko zile walizozipata watu. Kuna wengine waliamrishwa kabisa, kunu qiradatan khasiin, kunu, kuweni nyani wenye hasara. Kuna watu waligeuzwa nyani, wameamka asubuhi, baba na mama, mjomba, shemeji, mkwe, wako wazima kabisa, watu wamekunywa chai zao na nini, wakamkadhibisha Mwenyezi Mungu halan pale pale, wakageuka nyani. Nyani mkubwa ndani ya nyumba, nyani mdogo, nyani mama, nyani bibi, na wakurudi tena binadamu mpaka wakafa nyani. Watu waliadhibiwa hivyo nyani. Hivi mimi ndo nimeamka siku nimekuwa nyani? Au tumeingia msikitini hapa, imamu na maamuma, tunaanza kutoa mawaidha, wote nyani, mikia mirefu. Tena unamjua kabisa huyu Abdul Jabari nyani huyu. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu yake. Kadhaba alladhina min qablihim, walikadhibisha wale ambao walikuwa kabla yao. Faatahumul adhabu, ikawajia wao adhabu min haythu la yashurun, kutoka wasipopajua. Iliwatokea kwa adhabu, imetokea magharibi au mashariki, hawajui. Faadhaqahumullah, akawaonjesha Mwenyezi Mungu hawa alkhizya, hizaya. Nini wanasema hizaya au fedheha? Waliadhibiwa kwa adhabu ya fedheha, ndo alkhizya, adhabu alhun, adhabu ya unyonge. Walionjeshwa alkhizya fil hayati dunia, katika maisha ya ulimwenguni walikuwa ni hizaya tu, ni wenye udhalili wa hali ya juu, wenye unyonge. Wala adhabu al-akhirah, lakini kwa hakika hiyo adhabu ya akhera inayowangoja pamoja na khizi wanaoipata hapa, akbaru, ni kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, lau wangekuwa wanajua, lau wangekuwa. Maanake adhabu ziko mbili, adhabu ya hapa hapa duniani na adhabu ya wapi? Lakini ile ya akhera ndio kubwa zaidi. Nakumbuka siku moja, wakati ule ndio ninatoka toka madrasa, nilikuwa mwepesi kuwajibu watu. Siku hizi nimekuwa mtu mzima tena, nishazoea, nasubiri kidogo. Lakini zamani, unajua mtu akiwa na ile bikira ya elimu, baleghe ya elimu, kila kitu wewe. Nilikuwa siku moja kwenye basi, tuko wengi, nje ya ile basi wakapita wadada fulani wazuri wa Kiislamu, wamevaa niqabu zao, wamevaa Kiislamu, hawaonekani. Na kipindi chenyewe kilikuwa kipindi kile cha kiangazi cha jua kali. Ndani ya basi humo nilipokuwa mimi, kuna wakina dada wakashangaa, joto lote ndio wamejikubika vile. Basi mimi nilijibu pale pale, kul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun, kitu kama hiyo.
Waambie moto wa Jahannam, moto wa una joto zaidi la wangekuwa wanajua. Hili sio joto, hili jua hili la kiangazi ndio walipambanishe na moto. Moto wa Jahannam ashaddu harra. Mwenyezi Mungu atukinge na moto huo. Na namna ya kujikinga na moto huo ni kufanya machache tu yale ambayo Mungu anayataka, na kuenda pale ambapo Mungu anataka uende, na kutokwenda pale ambapo Mungu hataki fanya uende. Na maisha yenyewe haya ndugu zangu ni mafupi sana. Sasa hivi tutaondoka. Mtu kama hivi mimi nina karne na nina nusu karne na miaka kadhaa mbele, sehemu yote tu inanihusu, inna lillahi wa inna, na wewe vile vile. Kwa hiyo tukikutana katika mwezi wa Ramadhani tuambiane mambo haya. Hatuna maana ya kutishana, lakini tunakumbushana, na hususan kila tukiamka tunaona watu ndugu zetu. Hivi sasa hivi naona watu kule wanashusha maiti ya Dr. Tano. Mimi ni mtu wangu, tunacheka, tunapiga simu. Lakini ndio yule kishamaliza wakati, kakosea wapi? Hajakosea, wakati umekwisha. Katika Qur'ani kuna neno linaitwa ajalun musamma. Mungu amesema ajalun, amelisema mara 27, akiwa na maana kwamba kila kitu kina muda wake. Ukifika huo unaondoka tu. Sasa na ukifika huo muda, la yastakhiruna saa wala yastakdimun, hakuna kuongeza sasa hata sekunde moja, hata sekunde. Mungu amekupa sekunde zako maalum, zitumie vyema, zijazie jazie vitu vya kheri, chukua mizigo ya kukusaidia. Kama tulivyosema siku ya kufungua darasa hili, tusivurike na hii dunia. Hii dunia inatuvuri, ni uongo. Kwanza hii dunia siku hizi mimi nasema hata sio ya uongo hii ya, kwa sababu ina raha gani hii dunia? Tusemeni kweli, ina raha gani? Ina raha gani sasa? Nani anaona raha ya dunia? Tunaogopa kukufa kwa sababu kule tunapokwenda hatujui kuna nini, lakini mwenye raha anionyesha kidole hapo, na onyeshe kwamba mimi fi dunia hasana, jitokeze kuone nani fi dunia hasana, basi itakuwa hatari. Fi dunia hasana hakuna, alafu tuende kule fil akhirah hasana pia haipo. Mtu mmoja tumemaliza kuswali Ijumaa akanifuata akaniambia, bwana imamu, hata sinifanye nini leo, ya tatu sijalala. Unaarisha? Mwenye nyumba tu, siarishi chochote, mwenye nyumba tu ananikosesha raha, na ninakaa naye humo. Unalala kweli? Fi dunia hasana. Sasa ukutane Ramadhani hii mwenye nyumba na una watoto zako watatu tu, mmoja wa kiume, wawili wa kike, na kila ukiingia, baba sikukuu situsahau, wao wanaulizia sikukuu. Muogo hauwahusu wale kwa sababu hawafungi wale. Miogo tafuta wewe na mama yetu, lakini sisi viatu tuvione. Si ndio unakuja hapa msikitini unaswali, baada ya kukaa tahiyatu ukasema attahiyatu mubarakatu, kaza alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, unatoka kwenye ashhadu. Umeelewa? Hapa itakukuta kama ile nilisema sijui hapa nilisema mtu baada ya swala tunasema ile subhanallah subhanallah, ndio mtu akatoka na 13, 14, 15, Dr. Sando 15, 16, 16, sijui anahesabu nazi vitu gani, mawazo. Mzee yule nimeswali naye kule nyuma siku ya kumaliza kuswali, kabla hajatoa salamu kwenye atahiyatu, nimemsikia kasonya, kisha akatoa salamu. Mimi namuweza na hapa namuona mzee, nisamehe na kurusha, ndio ujiko wenyewe huo. Namuuliza, vipi, mbona umesonya baba? Sasa wewe bwana, wewe acha dunia hii ina nini dunia? Si tuko duniani. Nimeambiwa neno leo na mama yako, na naye mwaka 45, lakini sijawahi kusikia neno aliloniambia leo. Ezi sana yuko sonya tena. Sasa dunia hiyo iko wapi?
Ya kufanya mtu unajishaua kwamba niko duniani mwenyewe, ukitembea hivi niko duniani, kisa umevaa suti mpya. Tafuta kheri, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Chukua zawadi kheri. Zawadi ya kheri duniani nini? Taqwa Allah. Na jambo dogo tu, taqwa Allah jambo dogo ni kuhakikisha Mungu anataka useme nini sema, kitu gani usiseme acha, ndio takwa. Ufanye nini fanya, lipi usilifanye acha, ndio takwa. Ndio takwa. Ule kipi kula, kipi kiache, utakiwe kula acha. Ni jambo dogo kabisa, na unaishi kwa amani na salama kabisa, kwa sababu hutokuwa wewe na bifu na wazio, wala hutokuwa na bifu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitafsiri kidogo inatosha. Imam Ali karramallahu wajha aliulizwa nini takwa, nini? Akataja mambo haya na wewe hesabu. Takwa akasema jambo la kwanza al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mungu. Jambo la kwanza, unakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, humuoni lakini yupo na unamuogopa. Cha pili, wal amalu bitanzili, ukaishi kwa mujibu wa mafundisho yake ya Qur'ani na Sunna. Sawa. Cha tatu,
والقناعة بالقليل.
walqana'atu bilqalil, na kutosheka na kichache katika riziki yako. Kwani unakula gunia zima? Wewe unakula kidogo tu, tonge zako leo ukitoka hapa kahesabu wakati unafuturu unapiga matonge mangapi, alafu kesho uje kuniambia kwa siri kama unapiga matonge 60 wewe. Matonge 60 basi umekuwa Tyson. Yani umevuta sana 12, 13, na vile tunavyowekewa kidogo kidogo, binzari kidogo, maana ile mimi hata sijui imetoka wapi, futari lazima inaanza tu draft hivi, na unakwenda na uroho fulani, unaanza na vitamu vitamu vinakinaisha vile tonge zako tatu, ukipiga na uji unajimaliza hivyo kidogo, umemaliza. Walqanaatu, tosheka na kichache katika halali yako. Na cha mwisho, walistidadu liyaumi rahili, ujitayarishe na siku ya kuondoka. Hiyo siku ipo. Sisi tunakuwa na matayarisho ya kuoa, tunakuwa na matayarisho ya safari, tuna matayarisho ya mashamba kulima, naenda kutayarisha shamba langu, unajitayarisha sijui na kufanya mtihani. Hatuna matayarisho ya kifo. Sio uchuro kujitayarisha kifo. Na kujitayarisha kifo sio kununua sanda. Watu wengi mwenye sanda yangu hapa, maji yangu haya, ubao wangu huu. Hukataza kufanya hivyo, lakini haya hayajawa ndio matayarisho ya nini? Ya kifo tulichoambiwa. Matayarisho ya kifo ni kuonekana unafanya yale mambo yatakayokwenda kusaidia kule kufani. Unaswali, unafunga, unatoa zaka, swadaka japo kidogo, na hilo ndio jambo la msingi lilowakosa watu kutoa. Wote hapa tunataka kupewa. Hapana, kutoa hakuna mwenyewe. Kutoa kwa sababu ni dini, dini ya Uislamu. Hakuna watu wenye dini wengine hawana dini za wenzetu. Kuna mtu anaitwa huyu mtu wa dini, mwingine sio mtu wa dini. Uislamu sote sisi ni watu wa nini? Tunatofautiana tu, huyu imamu, huyu shekhe, huyu ustadhi, lakini katika utendaji wote tunataka tutende kwa gredi moja. Mmenielewa vizuri? Tajiri na maskini, tajiri afanye kwa kiasi chake, maskini afanye kwa kiasi chake, kijana afanye kwa kiasi chake, mzee afanye kwa kiasi chake, mwanamke afanye kwa namna yake na mwanamume afanye kwa namna. Umeelewa vizuri? Imetajwa katika Qur'ani, mwanamke anafanya na mwanamume anafanya, ndio maana imetumika neno man. Sawa? Idha zulzil, anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Yawma idhin, siku Ya kiyama, yasduru nnasu, watatoka watu ndio ashtatan, makundi kwa makundi, ashtatan jinasan, ashtatan wake kwa waume, ashtatan wazee kwa watoto, ndio maana ya ashtata hiyo. Ashtatan wazungu kwa Waarabu na sisi Wandengereko, umeelewa? Ashtatan msambaa mrangi, ashtatan kiwete mzima, ashtatan Mruguru na nini. Namuona mzee Kingaru pale kutoka Morogoro, humo naye katika ashtatan. Mnaelewa vizuri? Yauma idhin yasduru nnasu ashtatan, siku hiyo watatoka watu makaburini ashtatan, kwa jinasi zao, kwa utaifa wao, kwa vyeo vyao. Mbunge yumo, rais yumo, ameingia katika ashtatan. Yauma idhin yasduru nnasu liurau a'malahum, wakaonyeshwe matendo yao. Liurau a'ma, ili wakaonyeshwe matendo yao. Faman, ndiyo maana aliyotaja huyu kijana wetu, waman lilaqilin wama lighairihi. Faman, basi mtu yoyote, faman ya'mal mithqala dharra, yoyote aliyofanya uzito wa sisimizi, khairan, katika jambo la kheri, yarahu, atauona uzito huo. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran, na yoyote aliyofanya uzani wa sisimizi shari pia ataona. Yoyote, mke, mume. Tumeelewana? Hakuna kusema hii aya wenyewe masheke wote, hiyo hii aya bwana wenyewe matajiri wote. Kwa hiyo katika kila unachoambiwa kifanywe, we kifanye kwa kiasi cha uwezo wako, kifanye kwa kiasi cha nini? Ittaqullaha mastata'tum. Kwa hiyo narudi pale masala ya kutoa, sisi wengi tumeelewa ni wenye kupewa. Sote tunatakiwa tufanyeje? Tutoe. Falyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. Mwenye uwezo mkubwa atoe kiasi cha uwezo wake. Mungu anasema katika aya hii, wa man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefanywa finyu riziki yake, falyunfiq, atoe mimma, katika baadhi ya hicho hicho alichompa Mungu. Mungu amekupa buku, kula na utoe, sio buku na kumbata unakaa kimya, mimi mwenyewe nina buku. Hiyo buku Mungu anaitolea macho. Mmenielewa sijui eh? Hakuna mtu wa dini na asokuwa wa dini. Wenzetu wana watu wa dini na wengine sio wa dini. Unajua kivipi? Inatokea pahala katika dini za wenzetu mtu ana uwezo mpaka wa kumsamehe dhambi mwenziwe. Kama mimi nafasi nilikuwa nayo mimi ningekuwa katika dini nyingine, wote hapa nakwambieni sasa hivi hamna madhambi, na nyinyi hamna. Wenzetu wana nafasi hii, mimi sina. Lakini sasa upo katika dini utoe hela ndio unasamehewa, utoe mpunga, sawa, ndio unaenda kuungama tena, anakwambia inua mioyo, unainua, alafu inasema sema maneno gani, sio inakutia maji hivi, alafu ndio huna dhambi tena. Ndio kidogo hivyo tu una dhambi. Alinihadithia Said Muhammad Mbezi, anasema kuna mmoja aliwahi kumkomesha watu wa kusamehe samehe madhambi, aliwahi kumkomesha. Umeona, kaiba akafanya dhulma sana, kisha akasema ngoja nikasamehewe madhambi. Kufika kule akaambiwa ili usamehewe madhambi utoe pesa. Hapana neno, kiasi gani? Akatoa hela, akampa zile hela, kisha akapangiwa sasa siku uje siku kadha kusamehewa madhambi yako, sawa. Kwa sababu huyu mwizi mzoefu, kabla ya kufika ile siku ya nini kusamehe, kapita pita akaenda kuiba hela zile zile, mnaelewa alizotoa, kaiba zote, kisha akaziba, kisha akaenda siku ile kusamehewa, akasamehewa madhambi yote, katoa hela na kaziiba na kasamehewa, sawa. Yule msameheaji siku mbili tatu anatazama mkoba wake mtupu, hizi hela zimekuibwa. Yule bwana keba zile. Katika kufanya utafiti kagundua yule yule aliyomsamehe madhambi ndio aloiba, akamkamata. Kumkamata kaenda naye mahakamani. Si ajabu hiyo tena.
Yule kufika mahakamani kashinda kesi, sasa mimi naletwa hapa nashtakiwa nini na mimi sina madhambi, nishasamehewa. Niliiba kabla ya kusamehewa au nilisamehewa ndo nikaiba? Anaambiwa uliiba kabla hujasamehewa. Sasa nina nini? Sina makosa. Si mnanielewa? Uislamu hakuna mwenye kusamehe madhambi, wote tunasamehewa na Mungu. Shehe anasamehewa na Mungu, wewe maamuma unasamehewa na nani? Masasa mashehe wenyewe, mashehe bwana, mashehe nao wakifanya mema fil janna, wakifanya mabaya finnar. Kila mmoja ajishughulishe na amali yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin. Anachoambiwa shekhe au kila aliyotangulia awe kigezo chema tu, awe maadamu wewe unawaamrisha watu mema, basi wewe uwe unaonekana mstari wa mbele kuyafanya. Maadamu wewe unawakataza watu mabaya, uonekane uko mstari wa mbele kuyaacha. Ndio uwe kigezo chema, sawa sawa. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Haya tuliyosema leo kwa uchache yatutoshe. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Mwenyezi Mungu atupe kheri za haya tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kuzifanya kheri zitakazosaidia huko tunapokwenda, na wale ndugu zetu wote ambao kwamba wametangulia mbele ya haki, wao na sisi atutie katika Firdaus jinani yake. Wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahza bil khairi wa nukhfa kull shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa ajirna lirridha minka nurur waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusuluna waqdi bisur anta kiram ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا ووفى بالكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام وعلى صحب المصابيح عالمين ذكره وفاء مقتدي فدعوات. ربي